Tunaendelea ndugu mtazamaji na maelezo kuhusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imo katika kitabu Bulughi, katika kitabu Umdatul Ahkami, hadithi ya 400. Katika hadithi hizo 430, hii ni hadithi ya pili. Tumesema hadithi hii iliyopokewa kupitia Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Tumesema hadithi hii muttafaqun alayhi, yani imeafikiwa na imekidhi vigezo vya mapokezi alivyovishartiza Imamu al-Bukhari na imekidhi vigezo alivyoshartiza Imamu Muslim. Wawili hawa hawakuwa na masharti walioyatamka, lakini kupitia udadisi na ufuatiliaji wa darasa zao na mapokezi yao imebainika kwamba kumbe wanalenga ili hadithi waipokee iwe na vigezo hiki na hiki na hiki mpaka mwisho. Sasa ukija katika kitabu Sahihi al-Bukhari, hadithi hii utaikuta iko kwenye nambari 6954, iko pale kiorodha. Lakini pia kwenye Sahihi Muslim utaikuta iko katika orodha hadithi ya 225. Sasa katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kama alivyotunukulia sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu. Lakini ni vyema tuangalie vitu ambavyo tunavichukulia kama misamiati kabla hatujapitia hadithi hii neno kwa neno. Neno ambalo tunaona ni muhimu tulipatie maelezo kiasi, hili jina la sahaba Abu Huraira. Neno Abu Huraira kama msamiati, tafsiri yake ni kwamba baba wa paka au baba wa mapaka. Sasa kwa nini sahaba huyu aitwe baba wa mapaka? Yasemekana alikuwa akiwapenda sana wanyama hawa, yasemekana alikuwa akiwafuga sana, iwe itakavyokuwa, lakini ameitwa Abu Huraira kwa sababu majina mengine watu wanaweza kuyapata bila taalili. Leo waweza ukamkuta mtoto mdogo pengine hata hajaanza kuchanganya kuota meno, pengine akaitwa Pengo. Pengo ni mtu aliyekusha kuwa na jino au meno halafu likatoka, lakini ukifuatilia utaambiwa huyu kapewa jina la babu yake, na babu yake alikuwa anaitwa Mzee Pengo na yeye ndio akaitwa Pengo. Ndio maana kanuni yetu tunasema al-asma'u la tu'allal, majina bwana hayazingatiwi ile sababu, lakini hata hivyo haituzuii kuelewa sababu kama ipo. Sasa huyu bwana ameitwa Abu Huraira, baba wa mapaka. Kwa hivyo kitu cha kwanza kama msamiati baba wa mapaka, inakusudiwa hapa jina la sahaba ambaye jina lake halisi kwa kauli iliyokuwa yenye nguvu, jina lake halisi akiitwa Abdurrahman bin Sakhra. Abdurrahman bin Sakhr ndio jina lake hasa, lakini hili baba mapaka ni kunia akabandikwa nayo. Huyu sahaba alisilimu mwaka wa Khaybar, mwaka wa vita ya Khaybar ambao ni mwaka wa 6 Hijiria. Na sahaba huyu walillahi alhamdu aliwafikishwa kumranda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama utazungumzia wanafunzi darasani, basi yeye ilikuwa ni nadra kutokuwepo darasani. Alimlazimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila katika maeneo ni nadra sana. Na kwa maana hiyo alisoma mengi, alipokea hadithi nyingi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba huyu kwa maana hiyo hiyo ni miongoni mwa masahaba waliohifadhi hadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliishi Madina muda mrefu, na yasadikiwa pia alifia hapo hapo Madina. Mwenyezi Mungu amuiradhi sahaba huyu jalil, ambaye ulimwengu wa Uislamu una hazina kubwa ya hadithi alizozipokea sahaba huyu jalil. Na kwa sisi Waislamu, Huyu ni sahaba amepokea hadithi nyingi na hatuna mashaka hata kidogo, tunaamini ni katika timu ya watu wazuri waliotupokelea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawaje kwa bahati mbaya wapo watu wanaojihusisha na Uislamu lakini wamekosa adabu, humsema vibaya Abu Bakr, humsema vibaya Umar, humsema vibaya Uthmani na wengine wengi kwa sababu za itikadi za batil walizonazo. Lakini sisi tunaridhia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha kuwaheshimu na kuwaenzi masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Amesema, tahadharini sana na masahaba wangu, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake. Baada ya kiapo hichi alisema, lau anfaqa ahadukum, lau mmoja wenu, nyinyi mnaojifanya watu wasafi, lau anna ahadakum, lau ingelikuwa mmoja wenu, anfaqa, ametoa fi sabilillahi mithla jabali Uhudin dhahaba, ametoa dhahabu uzito na lundo kubwa kama mlima wa Uhud. Na mlima wa Uhud ni katika milima mikubwa sana duniani. Sasa lau mngetoa nyinyi dhahabu lundo kubwa sana kama vile mlima wa Uhud, huyo atakayetoa sadaka dhahabu nyingi kiasi hicho kwa ajili ya Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma balagha mudda ahadihim, huyu mtoaji angekuwa bado hajafikia hata wastani wa kibaba cha mmoja wa masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim jami'an. Bali anasema wala ana sifa wala nusu yake. Kwa hivyo haturuhusu ndimi zetu Waislamu kuzielekeza dhidi ya masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Wao ni wanadamu, na hata kama wamekosea, sisi hatuna thawabu tunazoweza kupata kwa kudodosi makosa yao, bali wanasema wanavyuoni na wamepatia katika hilo, hata kama mtu atakaa maishani mwake ikawa hakujipa muda wa kumlani Ibilisi, akawa yeye anafanya ibada zake, anasali, anafunga, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, lakini hana muda wa kumlani Ibilisi, basi siku ya Kiyama hataulizwa wewe kwa nini hujamlani Ibilisi. Ikiwa hivyo ndivyo, kuna faida gani wewe ukae unamlani sahaba wa Mtume, sija Abubakari kafanya kadha, sija Aisha kafanya kadha? Unapoteza muda wako kwa ushabiki. Dini si ushabiki, dini ni maadili. Maadamu Mwenyezi Mungu amesema laqad radiyallahu anil mu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewawia radhi wauminu, idh yubayi'unaka tahta shajara, walipokuwa wakifanya bai'a, wakikupa ahadi ya utii chini ya mti. Sisi tunajua waumini wale walikuwa ni masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim kwa ujumla wao, na wala si kweli kwamba masahaba wale wote walikuwa ni mtu mmoja, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa hivyo ushabiki huu Waislamu wa kweli wanaupiga vita kwa nguvu zote. Sasa huyu Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anatusimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ambayo iko mbele yetu. Lakini pia msamiati mwingine ulio mbele yetu katika hadithi hii, neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu, maana yake Mwenyezi Mungu hakubali. Wanavyuoni hapa wamesema, Allah awarehemu, kwamba maana la yaqbalu inaashiria kuwa kitu hicho kisichokubaliwa na Mwenyezi Mungu maana yake hakisihi. Wamesema Mtume anaposema Mwenyezi Mungu la yaqbalu kadha, basi maana yake hicho kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakikubali maana yake hakikusihi, hakikukidhi vigezo kwa mujibu wa sheria. Wamefananisha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu, hapa wameifananisha na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa la katika eneo jingine, Mtume anasema la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimar. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu haikubali sala ya mwanamke aliyefikia umri wa kuwa na hedhi, yani mwanamke balighi, ila awe amejistiri vizuri kwa mashungi na kadhalika, ndio asali. Sasa wamesema hapa ina maana haiswihi sala ya mwanamke aliyofikia umri wa kwenda hedhi, isipokuwa anaposali awe amejihifadhi vizuri, ikiwa ni pamoja na kujifunika ushungi. Sasa maana neno la yakbalu Allahu, maana yake Mwenyezi Mungu hakubali, na hivyo ina maana hiyo ibada itakayotendeka si sahihi. Neno jingine katika hadithi ambalo twaona linahitaji kiasi fulani maelezo, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha ahdatha, maana yake itapopatikana kwa mtu huyu hadath. Na hadathi ni ule uchafu unaotoka katika sehemu za siri, ima utupu wa mbele au wa nyuma, au wakati mwingine hutoka maeneo mengine kulingana na sababu mbalimbali za kimagonjwa. Lakini kimsingi kitu kinachotoka katika utupu wa mbele wa mwanadamu au wa nyuma, basi hiyo ndio hadathi na ni moja ya vitengua udhu. Sasa neno hadathi kwa msingi wake huo unaweza kusema pia, kwa sababu kinachotoka huko kinaweza kuwa mtu anapopata hadathi, manake anapotengukwa na udhu, kwa sababu kinachotoka huko katika utupu wa mbele, ikiwa ni haja ndogo ile ni najisi, pia ikiwa haja kubwa ni najisi. Sasa lakini hata akitokwa na najisi tayari ndiyo ashakuwa ana hadathi. Tendo la kuwa na hadathi inatupelekea kujua hivi nini hasa maana ya hadathi. Hadathi ni kitu gani? Maana yake hadathi sio kitu kama vile jidudu fulani waweza ukalikamata. Hapana, hadathi ni vitu vya kimazingatio tu, ni vitu vya kimaana ambavyo inakadiriwa kwamba vinasibu viungo vya mtu, vinampata mtu katika viungo vyake. Na hii maana yake ni kwamba tunaweza kusema hadathi ni kitu cha kimaana zaidi kuliko kuwa ni kitu cha kuweza kukamatika. Tutoe mfano, wanavyuoni wa Kishafii wanaamini kuwa mtu kama alitawadha halafu akamgusa tu mkewe, udhu tayari umekwisha kutenguka. Lakini ikiwa mke alishatawadha na mume amekwishatawadha, kila mmoja ana udhu, kila mmoja yuko tahara, lakini akimgusa mwenziwe tu mtu, basi tayari udhu umeshatenguka. Na kitendo cha kutenga udhu kina maana tayari amekwishakuwa na hadathi. Kwa hivyo hadathi kumbe ni kitu gani? Wanasema hadathi ni kitu cha kimaana. Sasa mtu anapotawadha anakuwa ameondoa hadathi. Ameondoa vipi? Ndugu yangu mtazamaji, tukutane tena katika kipindi kijacho insha Allahu taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.